Mbaya kwako.
Sometimes in your dream,
Muda mwingine katika ndoto zako
you see yourself eat
unaona unakula
food in the dream.
chakula katika ndoto,
And when you wake up in the morning,
na unapoamka asubuhi unaumwa, mzito.
you are sick, you are heavy. What you have been doing before, you can't do it.
Ulichokuwa unakifanya mwanzo huwezi kufanya tena.
Why? The enemy came to sow a bad seed.
Kwa nini? Adui alikuja kupanda mbegu isiyo njema.
Some people go to sleep and wake up the following day
Kuna watu wanakwenda kulala na kuamka siku inayofuata
with sicknesses that they cannot explain.
wanasema vitu vile ambavyo hawawezi wakavizungumzia,
They cannot account for it.
hawawezi hata kuvihesabu.
I am listening to people, children of God all over,
Nimesikiliza kwa watoto wengi wa Mungu wanapokwenda kulala
that when they go to sleep, they find themselves eating in the dream.
wanajikuta wanakula katika ndoto,
And sometimes the devil uses some of this food to accomplish his evil work.
na muda mwingine shetani anatumia chakula hiki kufanya kazi zake.
I have heard on somebody who went to sleep,
Nimesikia mtu ambaye alikwenda kulala
and in a dream,
katika ndoto yake
she had a food in the dream.
akala chakula katika ndoto
To be specific, she ate fried rice.
na akala wali mkavu
And she just got married.
na hakuwa hakupika yeye.
Only for her to wake up in the morning.
Na alipoamka asubuhi alijisikia mdhaifu, mzito.
She was feeling weak, feeling heavy. Sometimes later,
Baadaye ghafla
suddenly, she started falling sick.
akaanza kuugua,
And by the reason of that sickness,
na kwa sababu ya ugonjwa ule
it was discovered that she had cancer.
aligundulika kwamba ana kansa.
How did it come?
Ilikuja vipi?
He ate in the dream.
Alikula chakula kwenye ndoto.
At another time,
Na kwa wakati mwingine
I listened to a young lady
nilisikiza kwa binti mmoja,
who came after she had been delivered
alikuja baada ya kuokoka kwa nguvu ya Yesu Kristo.
through the power of Jesus. She had dreams of having sex in her dream.
Alikuwa ana ndoto za kufanya mapenzi.
In the dream, somebody will come and have sex with her.
Katika ndoto mtu anakuja anafanya mapenzi na yeye, sio mume wake,
Not her husband, but another face entirely.
lakini katika sura nyingine.
Do you know she waited for more than 4 or 5 years
Aliendelea kwa namna hiyo kwa miaka 4-5.
without giving birth?